Na mtazamaji, sasa tuelekee viwanjani. Wizara ya Michezo imetangaza sheria ya kurejelewa kwa michezo humo nchini, huku washikadau wakitarajiwa kutoa hisia zao kabla ya kutangazwa kwa tarehe kamili ya kurejelewa kwa michezo yote humo nchini. Mashindano yote yalisimamishwa mwezi Machi punde tu kisa cha kwanza cha virusi vya korona kiliporipotiwa humo nchini.
Mchezo wote humu nchini huenda wakapata fursa ya kurejea viwanjani hivi karibuni baada ya Wizara ya Michezo kutangaza sheria za kurejelewa kwa michezo humu nchini, lakini tarehe kamili ingali haijatangazwa. Wahusika wote wanatarajiwa kutoa hisia zao katika muda wa siku 7 kabla ya tarehe kamili ya kurejelewa kwa michezo humu nchini haijatangazwa.
I'm aware that stakeholders have waited eagerly for the release of these guidelines by our ministry. Due to the nature of the pandemic, it was imperative to take a delicate, diligent process to satisfy Ministry of Health and World Health Organization directives on the same, including on public participation. The advisory committee will therefore make a comprehensive presentation, after which we will open a window of 7 days for stakeholder engagement and feedback. The guidelines will also be available on the Ministry of Sports, Culture and Heritage website.
Fani mbalimbali za michezo zitarejeshwa polepole jinsi ilivyofanywa katika mataifa mengine ya bara Ulaya ambayo tayari michezo imerejeshwa. Kutakuwa na kupimwa kwa wachezaji na maafisa wa timu mbalimbali. Wachezaji watarejea mazoezini kwa vikundi vidogo vidogo kabla ya kujumuika na wenzao katika mazoezi ya timu. Aidha, washikadau wanalalamikia jinsi ya kuwapima wachezaji na maafisa wa timu mbalimbali, wakisema kuwa itagharimu timu husika pesa nyingi.
In Kenya, the situation and considerations of safety above all else compelled us to postpone major global and continental sports events. The WRC Safari Rally, the World Athletics Under 20 Championship, the Continental Tour, the Rugby Barthes Cup, and the Magical Kenya Open Golf Championship. The grinding to a halt of all sporting events, though painful, was for a good reason: to ensure the safety and the security of all players in the sector and in the country at large.
Michezo yote humu nchini ilisitishwa mwezi Machi baada ya kisa cha kwanza cha virusi vya korona kiliporipotiwa humu nchini.